Okay, basi tena ndani nyumba kama kawaida, nichukue fursa hii vyema kabisa kuweza kukualika katika picha mpya. Yes, hii ni picha mpya kabisa mwaka 2021. Haya, na mitamboni tena ni sauti ya baba la baba. Haya, sauti ya Alex DJs moja kwa moja kwenye microphone. Kumbuka picha imedhaminiwa na mkali unamuita DJ Davis Studios, Iringa mjini, barabara Tumaini, ndipo unapoweza kupatikana ujamaa. Hakika ujamaa ni the best sana katika kuweza kuchagua zile picha kali. Nakumbuka mwaka 2018 alikuchagulia picha safi kabisa, alikuwa anaita Please Love Me, lakini mwaka 2019 alikuja na Diamond Lovers. Yes, mwaka 2020 alikuja na bonge la picha walikuwa wakiita The Name of Love. Picha iliweza kusumbua sana, lakini hatimaye mwaka 2021 basi ameona sikae kimya, akulete moto mwingine mkali. Hii wanaita My Little Happiness, na mitamboni kama kawaida ni sauti ya Alex DJs. Tukizidi kufanya fresh kabisa, pana mashaka. Mimi nikwambie tu twende sambamba katika mfululizo mzima wa burudani. Picha ina mithili ya picha fulani hivyo walikuwa wanaita The Legend of the Blue Sea. Ile picha ya Lee Min Ho, basi ndio picha mithili hiyo hiyo. Kwa mimi nikwambie twende sawa sawa, tukapate kupata ladha kamili ya picha hii. Ni episode ya kwanza kabisa, inaanza kama ifuatavyo. Mwanzoni kabisa mwa picha yetu kuna binti mmoja anaonekana kuweza kuwasili maeneo haya. Binti huyu wanamuita Chu Yao Yao. Unaona mambo hayo. Basi binti huyu baada ya kuweza kufika hapa aliamua kuweza kuchumpa ndani ya maji namna hiyo. Lakini wakati amechumpa ndani ya maji, basi sio mara yake ya kwanza binti kuweza kuja katika eneo hili kuweza kuogelea. Amewahi kuja mara kwa mara. Sasa nakumbuka kumbukumbu moja, siku moja alipoweza kufika hapa, basi kuna samaki mmoja mkubwa sana aliweza kutokea. Unaona mambo hayo. Kumbuka tu baharini kunakuwa na samaki wa aina nyingi nyingi. Au sio, samaki huyo alimpushi juu kabisa. Huu ni utangulizi na ni katika episode ya kwanza kabisa katika picha safi wanaita My Little Happiness. Hebu twende sawa sawa katika mfululizo mzima huu wa burudani. Basi tunaanzia pa. Kuna binti mmoja anamuita Chu Yao Yao, binti ambaye tumemwona kule akiwa amejitosa ndani ya maji. Basi alikuwa anatengeneza pikipiki yake, kwa ghafla jamaa amefika.
63%。
Anamwambia asilimia 60 hapa hivi ni wanga, asilimia 32 mafuta, asilimia 5 ni sugar.
这玩意儿简直就是毒，
Kama nafikiri kitu kama hichi ni kama sumu.
发胖的。
Basi walikuwa wakibishana sana.
不会的。
Anamwambia leta bwana. Jamaa katupa kwenye dustbin. Anamwambia subiri kidogo.
噔，外观沁人心脾。
Basi jamaa ameleta msosi, unaona mambo, anamwambia angalia ladha yake, harufu yake, rangi yake.
早餐
Ni moja kati ya breakfast nzuri sana. Basi binti akachukua. Vipi ladha yake na harufu? Anaambiwa iko bomba. Anko ameingia. Habari ya asubuhi anko, ushawahi kulaga kitu kama hiki?
新玩意儿，
Kipi kipya tena hicho? Ambapo unaweza tu kaonja.
新研究的，带过来让你们俩尝一下。
Anasema hili ni jaribio langu lingine lipya.
每天
Anasema mtizame Yao Yao, ubinti kila siku kiachana masuala ya kurepea ni masuala ya kuweza kuogelea.
一天到晚一个人，
Yes, siku zote anafanya kazi peke yake.
你说他这辈子嫁出去？
Hakuna anaweza kujali. Bado tunahitaji kuweza kumuoa. Binti anasema baba unazungumzia kuhusiana na nini? Sasa kuna kitu binti alikumbuka.
今天几号啊？
Leo tarehe ngapi? Ambapo leo tarehe 18.
120。
Tarehe 18. Miaka 5. Kuna kitu binti alikumbuka. Katika tools box moja upande wa chini basi kuna vitu vyake vingi sana ameweza kuhifadhi. Picha yetu inaanzia kwa binti, kwa twende sambamba katika mashine safi kabisa wanaita My Little Happiness. Basi kulikuwa kuna picha nyingi sana, lakini katikati kulikuwa kuna picha moja ambayo ni ya kitofauti kwelikweli. Binti anavyoweza kutizama picha hii anakumbuka mbali sana. Nini kimetokea?
我们再这样在一起吗？
Anasema sisi tutakuwa kama tulivyo sasa hivi. Yaani tutakuwa pamoja.
当然会。
Of course tutakuwa pamoja.
厌。
Binti anasema nachukia sana kama nitatengana na wewe. Basi binti baada ya kuweza kukumbuka haya, kuna kitu aliplani kuweza kufanya. Alichukua rasketi. Alikusanya vitu vyote hivi moja kwa moja, sijui ni kipi hasa ambacho binti ameplani kuweza kufanya. Kachukua pochi yake moja kwa moja, yuko barabarani anasepa.
Wanamuita Chu Yao Yao.
5年过去，
Binti anasema ni miaka 5 sasa imekwisha kupita, ni wakati wa kuweza kusahau yote yale. Mtoto wa kike alikuja katika fukwe moja inaweza kupatikana maeneo haya. Yuko pamoja na kumbukumbu hizi nyingi kabisa. Bado hatujajua ni kipi hasa ambacho kimeweza kumsibu, lakini twende sambamba. Binti amekuja na chepe kwa ajili ya kuweza kuchimba chimba, au sio bwana eh? Anahitaji kuweza kufukia vitu vyote, vihitaji kuweza kukumbuka tena. Sijajua ni kipi hasa ambacho kimeweza kumsibu. Wakati anachimba anakumbuka kumbukumbu ya miaka 5. Huyu leo walikuwa wanamuita Yung Cheni. Unaona mambo hayo? Li Yung Cheni. Hello. Binti anazidi kukumbuka baadhi ya mambo tu aliweza kuyafanya na mtaalam. Jamaa siku alikuwa anamwambia ni busu bwana. Binti alikumbuka hayo yote, asema moyo wake unashindwa kuamini. Je, mwanaume ampendaye ni wapi alipoweza kuelekea? Ilibidi kuweza kufanya hivyo tu, halikuwa na namna, kwa maana amechoka kuweza kusubiri.
假如要忘掉一个普通，
Anakumbuka kama unahitaji kuweza kumsahau mtu, basi ni lazima uweze kufuta kila kitu cha kwake.
假如要忘掉
Na kama unahitaji kuweza kumsahau mtu asiweza kusahaulika, basi hiyo siyo issue rahisi, yani sio simple.
没有那么简单。去了，
Asema ni miaka 5 sasa imeweza kupita basi na kuweza kumpata Ling Chen, mtu ambaye ameshindwa, mtu ambaye amenifanya mimi kushindwa kusahau, mtu ambaye ameweza kupotea kwa ghafla, kama vile mbingu iliweza kunifanyia mimi ukatili.
没有找到另那个曾令我刻骨是上天给我，但是玩笑也应该有
Binti anajilaumu sana. Unaona mambo haya.
今天后一天。
Anasema lakini siku ya leo ni siku ya mwisho kabisa kuweza kukumbuka haya. Basi baada ya kuweza kufanya vile yuko zake barabarani, anarejea maskani mtoto wa kike. So mchezo ameamua kuweza kusahau kila kitu bwana, au sio? Kwani kila siku kitu kimoja ndo kikusumbua mfumo wako wa akili. Wakati mwingine unaweka pending, unaacha apite tu. Basi akiwa kwenye traffic light, kuna gari moja iliweza kufika. Sasa binti anatupa macho katika upande wa pili, kuna mtu fulani ambaye aliweza kumuona. Alimuona chali mmoja nsamboi wa ukweli. Baada tu kuweza kumuona, basi nakumbuka miaka 5 iliweza kupita, yeye pamoja na mpenzi wake walikuwa wanamuita Li Yingchen. Unaona mambo haya. Binti akamtizama sana huyu jamaa, mbona kama vile hii sura sio ngeni sana kwake. Basi bwana, ikabidi kuweza kuunga. Binti akaona tu bora ni ufate niweze kujua huyu ni nani, mbona kama vile namjua. Sasa kwa mbele kuna basi moja kubwa likawa limeweza kumtangisha, ikabidi kuweza kupita shortcut ili kuweza kujua inakuwaje kuwaje hapa. Anafika hapa anaona ile mtoto wa kike kuchoka, ikabidi kuweza kuunga nayo moja kwa moja. Wanamuita Chu Yao Yao. Hebu twende sawa sawa, ni episode ya kwanza wanaita My Little Happiness. Kwanza huu msafara ulikuwa unaeskotiwa na mabodyguard kadhaa. Kwa hiyo anateremka sio mtu wa kitoto, ni bwana mdogo tu. Basi aliteremka. Sasa binti anamtizama, unaona mambo hayo, hii sura kama vile sio ngeni kwake. Hey, lakini kweli ukiitizama vizuri haijapishana sana ile sura yule mtaalamu ambao anamuita Ying Chen ambaye binti anamkumbuka. Binti anakumbuka kumbukumbu miaka 5 ilivyokuwa, anashangaa. Jamaa naye baada ya kuweza kufika hapa alikuwa akimtizama sana binti, yeye mwenyewe anastaajabu. Unaona mambo hayo, binti amemkazia mtoto kike apepesi nikisanga naye mwana. Binti macho yake anatoa ishara ya maumivu, yaani kwamba machozi yanashuka jicho moja tu. Jamaa kuzungumza chochote, moja kwa moja akasepa zake. Halo. Basi binti akiwa barabarani
我决定要
anasema pindi nilipoamua kuweza kukusahau wewe, kwa nini ulijionyesha tena?
要出现，既然出现，为什么装作不认识我？
Na kwa nini basi unaigiza kuwa unifahamu mimi?
Shengshi Corporation in buyer engineer.
Basi tunakuja Katika Shengshi Corporation, Shengshi Group, au sio? Hii ni kampuni moja kubwa sana ambayo inaongozwa na bwana mdogo hapa.
Please.
Hey, move
Anasema jamani, acheni tuendelee.
Benefits to both of us.
Haya yalikuwa ni muungano baina ya kampuni mbili. Anasema tafadhali tukubalie sisi kuweza kudiscuss. Basi wakawa na discuss jambo fulani kwa pembeni. Jamaa anawatizama tu.
What about your deliberation?
Anasema mimi sijui unafikiria nini kuhusiana na hili.
Here, as witnessed by
Anasema sisi wote tumekuja hapa kwa uaminifu mkubwa.
proposals.
Unaona mambo haya.
Impressed with Shengshi Group's stellar
Anasema fedha nyingi zilizoko ndani ya Shengshi Group sio tatizo.
in your
Tatizo tunahitaji sababu ya kuweza kuamini kuhusiana na huu muungano wetu.
belief that this
Unaona mambo hayo.
would
Kwa hiyo jamaa, shida sio pesa wala nini. Wanahitaji sababu ya wao kuweza kuamini kuhusiana na kile ambacho wanahitaji kuweza kukifanya.
Regrettably,
Ghafla kuna taarifa ziletwa, anasema sifikiri kama tunaweza tukaendelea na huu muungano.
I will double.
Jamaa anasema okay, basi naweza nikalipa mara mbili.
Money is not the issue.
Jamaa anasema pesa sio tatizo.
The way above my afraid we have
Unaona mambo hayo? Tunahitaji sababu ambayo itatufanya sisi kuweza kuamini. Unaona mambo hayo? Jamaa anataka kuingilia, bosi wake akamwambia subiri. Unaona mambo hayo? Jamaa amesema ata double price, yani atalipa mara mbili.
I expect.
Anasema mimi natizama mbele kwa muungano wetu mpya siku za hapo baadaye.
请
Green,
安排美国专家。
tafadhali andaa wataalam kuweza kwenda katika Villa Company. Anasema kuna shida. Basi ama jamaa walitoka. Basi jamaa baadaye akiwa ofisini kwake alikuja secretary. Huyu jamaa wanamuita Mr. Cheng. Ambaye unafikiria nini?
没有什么不满意的地方。
Huyu jamaa alikuwa bado hajakubaliana na hili swala la kwa ghafla kuweza kufanya.
突然转变态度，
Anamwambia kwa nini umebadilisha mtazamo wako kwa ghafla? Anasema ni kipi hasa ambacho unaweza kufanya?
明确表示
Anasema US tayari amekwisha kuweka kila kitu clear.
研究数据，我们的项目也不能
Project yetu hatuwezi kuiweka kando.
依赖别人，不如我们自己。
Kwa tafadhali, kwa nini hii laboratory tusijenge peke yetu?
是这样想的。
Anasema hata na mimi pia nafikiria hivyo.
继续吧。
Acha niliache ili kwako. Basi akasema sawa mheshimiwa. Lakini tunakuja kwa mtoto wa kike ambaye anamuita Chu Yao Yao. Binti baada ya kuweza kutoka kule kuweza kufuta kila kitu, alikuwa katika fukwe hii tu amekaa mtoto wa kike ana mawazo kweli, yani dhidi ya mwanaume aliyeweza kupotezana naye. Miaka 5 iliweza kupita.
哎呀，
Mzee amekuja anamwambia Yao Yao, baba anasema kuna baridi sana, kuna upepo hapa.
起风了，是不是？
Je, kuna jambo liko kwenye mfumo wako akili? Anasema pana.
哎呀，
Anamwambia Yao Yao, unajua mimi najua wewe ni strong sana tokea ulipokuwa mtoto mdogo mpaka sasa ni mtu mzima. Ni kipi hasa kinakunyima raha?
在心里。哎呀，这个世界上只有你妈能把你。
Katika ulimwengu mama yako peke yako ndo anaweza kufanya kuweza kuwa na furaha. Je, yote ni kwa sababu ya Ling Chien? Anasema pana, sio hivyo bwana, yale yote yalikwisha kuisha.
啊，我跟
Ni sawa baba, lakini na appointment pamoja na marafiki zangu kwa ajili ya kuweza kupata dina. Acha niondoke kwa sasa. Basi binti alimkataa mzee namna hiyo. Mzee anamwambia basi uwe makini barabarani. Anamwambia usijali. Twende sawa sawa. Hii ni episode ya kwanza kabisa, tunapiga bao pasina kupoteza wakati. Tunakuja katika upande wa pili basi. Huyu ni Uchali ambao wanamuita Mr. Cheng ambaye ni chairman katika kampuni ambayo wanaita Shengshi Group. Au sio bwana eh? Majirao basi alikuwa akiogelea ogelea nini. Naona mambo hayo. Tutatambua vizuri kuhusiana na mtu huyu. Basi jamaa alikuwa akikata maji namna hiyo. Yuko zake anaogelea tu. Unakula bata, unajua tena ukishakuwa na pesa basi kila kitu kinawezekana. Lakini kuna baadhi ya kumbukumbu ambazo zinamtokea huyu jamaa. Kama vile kuna baadhi ya mambo ambayo alishawahi kukumbana nayo. Hebu twende sawa sawa. Alibuka wakati alikuwa akiogaoga, sasa yuko anti huyu ambaye anaweza kumpatia huduma.
又头疼了。
Vipi, kichwa kinauma tena?
我没事。
Anasema niko sawa.
这是最新的药，效果应该
Anasema okay, basi hizi dawa ni nzuri sana.
吃2颗。
Tumia 2 kwa saa.
我知道了。
Anasema najua, usijali anti, wewe nenda tu kapumzike.
啊。
Basi anti akamshika.
5年了，
Anamwambia ni miaka 5 sana umepita.
一定要记得。
Nafikiri ugonjwa utakuwa una maana tena. Kwa hiyo nafikiri unapaswa kuweza kukumbuka kula. Sasa binti akiwa barabarani, mtoto wa kike anarejea zake nyumbani. Kwa ghafla akaona jengo moja likiwa linawaka moto kwelikweli.
李飞，吃饭了。
Unaona mambo haya. Anasema Yingfei, ni kuna emergency kwa hatutaweza kupata chakula cha jioni wote kwa pamoja. Basi binti akawa ameweza kuingia hapa kwa ajili ya kuweza angalau kutoka msaada. Unaona mambo, hebu tuende sawa sawa. Yes, basi hiyo ilikuwa ni episode ya kwanza kabisa katika moto mkali. Haya, picha smart bomba, kitu cha kweli kabisa, wakiwa wanaita My Little Happiness. Na mitamboni kama kawaida ni sauti ya mfalme wa Thailand Tanzania, sauti ya Alex DJs kwenye microphone kama kawa. Aya, mimi nikualike tu nikwambie twende sambamba aya katika bonge la picha tena mwaka 2021. Hii picha inaenda kunikutanisha na wale mashabiki zangu wa ukweli sana ambao tumekuwa pamoja siku hadi siku katika hali ya kuzidi kusonga mbele zaidi na zile huduma safi kabisa kutoka ndani ya DJ David Studios Iringa mjini, barabara Tumaini, ndipo tunapoweza kupatikana na ni kupitia 0626076069. Aya, lakini pia usisahau namba za Alex DJs ni 0687 aya 987423 kama kawa kama kawizo. Bye bye for now and don't miss the next target. Itakuwa ni katika vigongo vingine vikali sambamba na episode ya pili ya picha hii. Twende sawa sawa.
从此不再过往。